Sasa nimwite Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, aje ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia nguvu ya kuweza kusimama mbele ya bunge lako tukufu ili niweze kuhitimisha hoja ya wizara yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nitumie nafasi hii kukushukuru wewe Naibu Spika wetu na mbunge wa Mbeya mjini. Juzi nilikuwa Mbeya, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli nifurahi kuona kauli chanya za wanambeya mjini wengi kukupongeza kwa kazi nzuri unayofanya. Hongera sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nitumie nafasi hii kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mama mahiri, mchapakazi. Tunampongeza kwa kazi nzuri anayoifanya kuiongoza nchi yetu. Nitumie nafasi hii pia kumpongeza Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango kwa kazi nzuri anayoifanya kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kutimiza majukumu yake. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, pia nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kwa miongozo na maelekezo anayotupatia mawaziri katika kutimiza majukumu yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nawashukuru waheshimiwa wabunge wote waliochangia kwa kauli, kwa maandishi na kwa sapoti kwa ujumla bunge zima. Mheshimiwa Naibu Spika, toka asubuhi kwa kweli imekuwa ni furaha tupu. Waheshimiwa wabunge tunawapongeza kwa kusapoti michezo, sanaa, utamaduni na habari toka asubuhi. Yani muda ungekuwa unatosha kwa kweli michango tungepata mingi sana. Kwa hiyo tunawashukuru wale 29 ambao mmechangia hoja yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, pia niwashukuru kamati inayoongozwa na Mheshimiwa Nyongo na makamu Mheshimiwa Kamamba pamoja na wajumbe wote kwa maoni na ushauri ambao umekuwa mkitupatia, na niwaahidi wizara yangu kwa maoni na ushauri ambao mmetupatia tutautekeleza kwa 100%. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa nijibu hoja zilizotolewa kutoka kwenye michango ya waheshimiwa wabunge. Nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri Pauline Gekul kwa ufafanuzi mzuri wa hoja za wabunge. Na nianze kwenye tasnia ya habari. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na hoja kwamba serikali tusaidie wanahabari kwenye stahiki zao, na hoja hii ilichangiwa na wabunge kadhaa, Mheshimiwa Bulaya pamoja na waheshimiwa wabunge wengine. Ningependa kuondolea wasiwasi waheshimiwa wabunge, serikali ndio maana kwenye sheria namba 12 ya mwaka 2016 ukiangalia moja ya malengo ya sheria ile ni kuhakikisha stahiki na maslahi ya wanahabari yanazingatiwa. Kwa hiyo ninachoweza kuhakikishia Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na wabunge, sheria ile imeelekeza kuanzisha bodi ya ithibati, baraza huru la wanahabari, na vyombo hivi viwili moja ya majukumu ni kuhakikisha vinasimamia maslahi ya wanahabari. Na sisi serikali kwa vile tunajali maslahi na stahiki za wanahabari, tutahakikisha tunatumia sheria hii kuhakikisha mambo mazuri, kwa mfano bima kwa wanahabari, mambo ya pension na mazingira bora ya kazi yanazingatiwa kwa wamiliki wa vyombo vya habari kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ningependa kuondoa wasiwasi waheshimiwa wabunge pamoja na wanahabari kote nchini, serikali tuko pamoja nao. Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa kuna hoja pia kwamba serikali hufungia vyombo vya habari ambavyo vinafanya kazi za kiuchunguzi. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, sheria namba 12 ya mwaka 2016 kifungu 52(2) kinasema kwamba si kosa kuikosoa serikali. Kwa hiyo serikali haijawahi kufungia chombo chochote cha habari eti kwa vile kinafanya kazi za kiuchunguzi. Kwa vile magazeti ambayo yalifungiwa yalikuwa ni mambo ya kimaadili na uvunjifu wa sheria ya habari, lakini sio kwamba wanafanya kazi ya kiuchunguzi. Hiyo si kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na waheshimiwa wabunge, nitoe wito kwa Wanahabari na wadau wote wa tasnia ya habari waendelee kufuata sheria na maadili ya habari na utangazaji. Nia ya serikali ni kuweka mazingira wezeshi ili kazi zao ziweze kufanyika vizuri, lakini lengo la serikali sio kufungia vyombo vya habari. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa niende kwenye upande wa michezo. Na mimi niungane na waheshimiwa wabunge kuipongeza Azam kwa mkataba ambao walisaini na TFF. Kwa kweli mkataba huu utaleta mchango na mageuzi makubwa katika maendeleo ya sekta ya soka nchini. Lakini Azam tumeona wakisaidia pia tasnia ya ngumi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wadau wengine wafanye kama Azam ili tushirikiane pamoja na serikali kuhakikisha tunaendeleza michezo nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa kuna swala la utawala bora katika michezo na waheshimiwa wabunge sana sana wamejikita katika kuelezea changamoto zilizopo za utawala bora upande wa soka hasa TFF. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali tunatambua kwamba kwa utaratibu wa FIFA serikali inatakiwa iwe eyes on hands off katika masuala ya michezo, lakini pia serikali tunatambua kwamba hata FIFA inashirikiana na serikali kote inakofanya kazi katika kusimamia masuala ya michezo. Kwa hiyo kwenye swala la utawala bora, serikali tuko serious, zipo sheria za nchi ambazo zinasimamia masuala ya utawala bora, na katika hili waheshimiwa wabunge, wizara tumepokea malalamiko. Kwa hiyo nikiri kwamba malalamiko haya na sisi tumeyapokea na tayari nimeelekeza Baraza la Michezo Tanzania kufanyia chambuzi malalamiko haya ili tuweze kuyafanyia kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na waheshimiwa wabunge, kwenye swala la utawala bora serikali tuko serious. Tutahakikisha sheria na taratibu za nchi zinasimamiwa. Kwa hiyo ningependa kutoa wito na nilishatoa wito huu kwa TFF waendelee kuzingatia misingi ya utawala bora hapa nchini katika swala zima la maendeleo ya soka hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, pia kulikuwa kuna swala la rushwa kwamba TAKUKURU ilikuwa inachunguza jambo ambalo limechukua muda mrefu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimefuatilia jambo hili na kwa vile bado liko kwenye uchunguzi, basi niwahakikishie waheshimiwa wabunge TAKUKURU italitolea ufafanuzi wake pale uchunguzi utakapokuwa umekamilika. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, ningependa kuzungumzia changamoto ambazo zimetajwa kwenye maendeleo ya michezo nchini kwa kutumia mfano wa piramidi. Pyramid ukiangalia upande wa chini inakuwa ni pana, alafu kadri unavyopanda inakuwa ni nyembamba. Sasa kwenye maendeleo ya michezo nchini, kwenye hotuba yangu nimesema kuna mpango mkakati wa maendeleo ya michezo ambao tunauzindua Julai mwaka 2021, yani mwezi wa saba. Na katika mkakati huu, Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na waheshimiwa wabunge, kwenye hotuba yangu nimesema sports for all, kwamba lazima tuhakikishe shule za misingi na shule za sekondari watoto wote wawe kwenye shule za msingi za umma au binafsi, shule za msingi na sekondari wanapata fursa ya kucheza michezo mashuleni kama wanavyopata fursa ya kusoma masomo mengine. Jambo hili tayari tumeshashirikiana na Wizara ya Elimu. Namshukuru Mheshimiwa Profesa Ndalichako pamoja na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo kipindi kile, lakini hata Mheshimiwa Ummy, tumeendelea kushirikiana katika jambo hili. Tumeunda utatu wa kushirikiana kuhakikisha masuala ya UMITASHUMITA na UMISETA tunajipanga upya kuanzia mwaka huu. Na ndio maana waheshimiwa wabunge mtaangalia mkakati wa UMITASHUMITA na UMISETA wa mwaka huu uko tofauti na miaka iliyopita. Na nimshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, Juni tarehe 8 ataenda kutufungulia mashindano kule Mtwara, lakini kuanzia mwaka huu kwenda miaka inayokuja, waheshimiwa wabunge mtaona tofauti kubwa. Tumejipanga kuhakikisha kupitia UMITASHUMITA na UMISETA watoto wetu wanapewa mazingira mazuri ya kufanya michezo, lakini pia tunashirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha watoto wanaofanya vizuri kupitia michezo hii basi tunawaendeleza, badala ya kuacha UMITASHUMITA na UMISETA imeisha basi wanapotea mpaka mwaka unaofuata. Lakini pia miaka ya nyuma Watoto walikuwa wanacheza, unakuta wiki moja kabla ya UMITASHUMITA na UMISETA ndipo wanaandaliwa kwenda kushiriki kwenye michezo. Safari hii kupitia TAMISEMI tayari maelekezo yameshatolewa kwenye shule za misingi na sekondari kote kwamba somo la michezo ni somo muhimu kama masomo mengine. Kwa hiyo tutaendelea kusimamia hili ili kuendelea kutengeneza vipaji kwa watoto wetu kuanzia shule za msingi na sekondari. Lakini sambamba na hili, Mheshimiwa Naibu Spika na Waheshimiwa wabunge, TAMISEMI tunashirikiana kubainisha shule ambazo zitakuwa ni shule maalum za michezo kwenye shule za msingi kila mkoa na sekondari. Na zoezi hili tumekubaliana likamilike kufika mwezi huu mwishoni, ili kwenye mipango ya serikali ya miaka ya fedha inayokuja basi fedha iwe inatengwa. Tunahakikisha shule hizi maalum zinapata vile vifaa vya lazima ili watoto wanaofanya vizuri wenye vipaji wanaenda kwenye hizi shule maalum, sambamba na combination ambazo zitakuwa zinatolewa form 5 na 6 ili kuandaa walimu wa michezo hapa nchini. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na waheshimiwa wabunge, kwa kutumia hii pyramid approach, vipaji tutakavyoinua kupitia shule za msingi na sekondari, katikati ya pyramid kuna upande wa sekta binafsi pia kushiriki kwa kujenga academies, na tumeona academies mbalimbali hapa nchini. Serikali tunawapongeza na kuwaunga mkono wawekezaji hawa, na tutaendelea kushirikiana nao kuhakikisha swala la kuibua vipaji kutoka kwenye shule za msingi na sekondari, basi hapa kati tunakuwa tuna academies, sports academies nyingi, na sisi serikali ili kuonyesha mfano tumetenga bilioni 1.3 kwenda kwenye chuo cha Malya ili kuwe kuna sports academy. Wale wanachuo wanaojifunza michezo wajifunze kwa vitendo huku wakifundisha kwenye shule hii ambayo itakuwa inaendeshwa na serikali. Lakini baada ya hapo kwenye piramidi mwisho inakuwa nalo, hapo ndo unakuta vilabu kama Simba, Yanga na Mungo, Ihefu na vilabu vingine. Lakini hapo ndipo tunaenda kwenye professional sports, yani wachezaji wa ndani kwenye vilabu lakini na wachezaji wa nje. Tukitumia approach hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi sina shaka kwa namna serikali ambavyo tumejipanga tutafanya vizuri, na niwashukuru waheshimiwa wabunge kwa michango yenu mizuri ambayo itatupa mwelekeo na kusaidia kuboresha haya niliyoyataja. Lakini hapo mapitio ya sera, sheria na kanuni ili kuhakikisha mkakati huu tunaenda vizuri na unakuwa na matokeo ambayo mmetushauri. Na katika hili, Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, mimi namshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ametuelekeza kwamba pamoja na mikakati yote hii angependa kuona wanawake katika michezo nao wanafanya vizuri. Haiwezekani tukawa tuna mama mahiri shupavu, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, nina naibu waziri mwanamke, alafu timu za wanawake zinafanya vibaya. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, nawahakikishia kwenye hili tutahakikisha michezo inaenda sawia, wanaume na wanawake, na timu za wanawake zinafanya vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, hoja ya viwanja vya CCM, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba wizara yangu tumeratibu jambo hili. Azam, TFF na Chama cha Mapinduzi wako katika maongezi ya kuangalia namna ya kushirikiana ili kuendesha viwanja vya Chama cha Mapinduzi nchini. Na katika hili niwaelekeze TFF, sauti ya wabunge ni sauti ya wengi. Katika fedha ambazo wanazipata kutoka FIFA pamoja na vyanzo vingine, hebu tuanze kuangalia na kuweka viwanja nyasi bandia kwenye viwanja ambavyo viko kwenye mikoa mbalimbali. Kwa hiyo TFF kwenye hili najua mnajenga uwanja wa kisasa pale Kigamboni na Tanga, lakini kwenye vipaumbele kuanzia mwaka huu ambao na mimi naomba nipitishiwe fungu, basi TFF tuanze kushirikiana kuhakikisha nyasi bandia kwenye viwanja mbalimbali mikoani, basi tunashirikiana katika kuvijenga. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, swala la wachezaji wa kigeni vis-a-vis local content, kwa maana ya kukuza vipaji ndani ya nchi, ni swala ambalo Mheshimiwa Naibu Spika lina mjadala na lina pande mbili, lakini ningependa kuwakumbusha waheshimiwa wabunge, mwaka jana mlituelekeza tushirikishe wadau ili tuweze kulipatia mwelekeo. Baada ya kuwashirikisha wadau, mwongozo unasema maximum ya wachezaji wa ndani kwenye klabu ni wachezaji wasiozidi 10.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kama kutakuwa kuna ushauri na maboresho katika hili, sisi tuko tayari kupokea ushauri wenu ili tuone namna ya kulipeleka, lakini nia hapa ni kubalance import substitution ni jambo zuri ili tuweze kutengeneza vipaji vya hapa ndani, lakini hiyo isiweze kuathiri malengo ya vilabu katika kutafuta wachezaji wazuri. Na katika hii nipende kusisitiza na kuelekeza wale wanaoleta wachezaji kutoka nje, basi leteni wachezaji ambao wana profile ambazo zinaeleweka na zitaleta mageuzi katika kufundisha vijana wetu ambao wanacheza hapa ndani. Ipo kasumba unakuta mchezaji ametoka nje lakini akija anacheza anazidiwa na wachezaji wa ndani. Sasa hiyo inakuwa ina maana gani? Kwa hiyo ningependa kuwasisitiza vilabu pamoja na wadau wa mchezo wa soka, tuangalie profile za wachezaji tunaowaleta ili watakapokuja kweli waweze kutoa chachu kwa wachezaji wetu wa ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, pia kulikuwa kuna hoja ya uwanja wa michezo hapa Dodoma ambao uliahidiwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Aliuliza Mheshimiwa Mavunde. Ningependa kumhakikishia kwenye hili tuko katika hatua nzuri. Eneo la kujenga tumeshalibainisha na serikali kupitia Wizara ya Fedha, maana mkakati wa serikali ni kupitia mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere kwenye corporate social responsibility. Hapo ndipo tutapata fedha za kujenga uwanja huu. Kwa hiyo commitment ya serikali iko pale pale na jambo hili tutalisimamia katika utekelezaji wake. Mheshimiwa Naibu Spika, pia kulikuwa kuna swala la muungano. Ningependa kuhakikishia waheshimiwa wabunge, michezo inatuunganisha, ni sehemu ya fursa ya kujenga muungano wetu. Kwa changamoto zilizopo TFF na ZFF tutawaelekeza na kuwasihi waendelee kushirikiana, kwa sababu michezo, sanaa ni maeneo ambayo yanatuunganisha vizuri sana katika muungano. Kwa hiyo mimi kama waziri mwenye dhamana nitaendelea kuhakikisha kupitia michezo ZFF na TFF wanashirikiana katika kuleta mageuzi ya maendeleo ya michezo bara na visiwani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye upande wa sanaa niungane na waheshimiwa wabunge kumpongeza mdogo wangu Nasibu Abdul aka Diamond, na mimi niendelee kutoa wito kwa Watanzania katika hili tumunge 100% ili kijana wetu ashinde. Hii ni heshima kwa nchi yetu. Lakini katika hili pia niwapongeze vijana wetu waliopata tuzo za Afrima ya mwaka 2021. Alikuwepo Diamond, lakini Nandy na Zuchu, na wenyewe tunawapongeza. Na katika hili niendelee kusisitiza Mheshimiwa Naibu Spika, iwe kwenye michezo, iwe kwenye sanaa, timu au mtu anapoiwakilisha taifa letu, hebu turudi kuwa wamoja kama Watanzania, tuweke ushabiki wetu pembeni. Kwa hiyo hata hili la Diamond, najua kwenye mziki pia kuna ushabiki, kuna timu fulani, kuna timu fulani. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wadau na Watanzania kwenye hili tuungane, tumunge mkono kijana huyu. Akifanikiwa kupata award ya BET inaleta inspiration na hamasa kubwa kwa vijana wengine wanaochipukia katika sanaa. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la Sports and Arts Arena, serikali inachukulia jambo hili kwa uzito sana. Waheshimiwa wabunge, ningependa kuwatoa wasiwasi. Sasa hivi kwenye bajeti tumetenga milioni 20.9, yani milioni 20 na laki tisa kwa ajili ya kumlipa mtaalamu elekezi aweze kudesign mchoro na kusanifu ili tuweze kujua gharama halisi ya kujenga hii Sports and Arts Arena. Kwa hiyo kwenye bajeti inayokuja mwaka unaokuja, Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, tutakuwa tumeshajua gharama halisi ni nini ili tuweze kuziombea fedha kwenye bajeti inayokuja. Kwa hiyo kwenye mwaka huu tumetenga hela ya kumlipa consultant afanye usanifu, halafu mwaka unaokuja tutaweza kujua gharama halisi ni kiasi fulani ili tuweze kuiombea fedha, waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa kuna swala la BASATA. Waheshimiwa wabunge, kwenye hili wizara tuko na nyinyi, tunatambua hata kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi fursa zipo kubwa sana katika tasnia ya sanaa kutengeneza ajira kwa vijana wetu. Lakini sambamba na hili, waheshimiwa wabunge, tutafanya kile inavyowezekana kuweka mazingira wezeshi, na ndio maana nilielekeza kanuni ya 25 to withdraw, tushirikishe wadau tuweze kufanyia maboresho, kwa sababu lengo la serikali ni kupromote sekta itengeneze ajira na kuchangia pato la taifa, lakini tusifanye hilo kwa kosti ya kudidimiza maadili. Kwa hata kanuni tunayoiandaa tunatafuta balance ya kupromote sekta Kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyoelekeza. Lakini sambamba na hilo, maadili lazima tuyalinde. Na katika hili tumeenda mbali. Tupo tunaandaa mwongozo ambao tutashirikisha maproducer, tutashirikisha idara za muziki kwenye redio na TV, ili kila mmoja katika eneo lake ajue kwamba jambo hili tumekubaliana ni katazo, kwa hiyo hata mimi nawajibika kulisimamia. Ninaamini Mheshimiwa Naibu Spika na Waheshimiwa wabunge, tukifanya hivyo tutaondoa urasimu unaolalamikiwa, lakini tutasaidiana katika kuhakikisha maadili hatuyadidimizi kwa gharama ya kuangalia tu kupromoti sekta, kwa sababu hakuna taifa ambalo halina maadili. Taifa lolote linajivunia na utambulisho wake ni mila na desturi zake. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wasanii wetu waendelee kuipa ushirikiano serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na tuangalie na tusaidiane kuhakikisha miongozo tutakaotoa wote tunashirikiana katika kusimamia, pamoja na kanuni mpya ambayo niwahakikishie hatutachukua muda mrefu kuikamilisha ili iweze kuingia katika utekelezaji. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, kulikuwa kuna hoja pia kuhusu COSOTA, swala la mirahaba. Waheshimiwa wabunge, nilivyoangalia kiasi ambacho COSOTA imekusanya nikaona ni kidogo sana. Lakini pia nikaangalia potential ya kukusanya mirahaba kupitia COSOTA nikaona ni kubwa sana. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tulichokifanya katika hili, TCRA kwa teknolojia iliyopo, mziki ukipigwa kwenye redio au TV tunaweza tukajua hata ukipigwa kwa sekunde 15 tunajua mziki redio fulani imepiga mziki wa msanii fulani. Kwa hiyo TCRA inashirikiana na COSOTA kutengeneza mfumo ambao tutautumia kuboresha mfumo wa ukusanyaji mirahaba kwa wasanii wetu. Na mimi ningependa siku tunawaita wasanii tunagawa bilioni kadhaa, sio milioni 199 ambayo iko hivi sasa. Kwa hiyo ningependa kuwaomba Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, naomba mtupe muda mpaka mwisho wa mwaka ili jitihada hizi nilizozitaja tuziweke katika utekelezaji, angalau tutakapoandaa tukio la kutoa mirahaba kwa wasanii, hata ukimkaribisha Mheshimiwa Rais au makamu wa rais au waziri mkuu aje kuzindua hilo tukio, liwe linaendana na hadhi yake. Lakini huwezi ukamkaribisha Mheshimiwa Rais au makamu wa rais au waziri mkuu aje kugawa mrahaba wa milioni 190. Kwa kweli mimi kwa ninavyotizama fursa ya kukusanya miraba hii, najua mpaka kufika mwisho wa mwaka tutakuwa tumepiga hatua nzuri. Kwa hiyo ningependa kuwaomba waheshimiwa wabunge mtuamini katika hili, na waheshimiwa wasanii tutafanya vizuri, tumejipanga vizuri kuhakikisha tunatumia mifumo na teknolojia katika kuwasaidia wasanii kupata mirahaba na haki zao. Sambamba na hili ni swala la aggregator ambayo limetajwa. Tunafanya mawasiliano na tunajadiliana na waheshimiwa wasanii, Mheshimiwa Babu Tale, Mheshimiwa Mwana FM mmekuwa washauri wazuri katika hili. Tutaangalia namna bora ya kulipeleka hili ili iweze kuwasaidia wasanii wasinyonywe kama ilivyo hivi sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa kuna michango mingi ya waheshimiwa wabunge, lakini mimi kama nilivyosema hapo mwanzo nikiri kwamba tumepokea na hoja zote tutaziwasilisha kwa maandishi, na niwashukuru sana. Hii wizara ni wizara ambayo kazi kubwa ni kuratibu. Kwa vile tunawasikia na mnatupa ushauri mzuri, mimi niwahakikishie nitaendelea kushirikiana na Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu na timu yangu ya wizara ili kuratibu mawazo na ushauri mzuri ambao bunge hili tukufu mnatupatia. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii na natoa hoja.
Waheshimiwa Bunge, hoja imeungwa mkono na kwa hivyo tutaendelea na utaratibu wetu. Katibu.
Kamati ya matumizi.
Kamati ya matumizi.
Mheshimiwa, tukae. Katibu.
Kitabu cha pili, matumizi ya kawaida, fungu 96, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ukurasa wa 482. Kifungu 1001, shilingi bilioni 4 milioni 960 laki 5 na 35.
Waheshimiwa wabunge, fungu hili ndilo lenye mshahara wa waziri, na nayo orodha ndefu kabisa hapa ya wabunge wanaotaka ufafanuzi wa mambo ya kisera kwenye mshahara wa Mheshimiwa Waziri. Tutaanza na Mheshimiwa Rita Kabati.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka kupatiwa ufafanuzi kwa serikali kuhusiana na viwanja vya michezo katika shule za msingi, shule za sekondari na vyuo vyetu nchini, kwa sababu shule nyingi hazina viwanja vya michezo. Tuna haja ya kutafuta vipaji vya watoto, lakini bila kuwa na kuboresha viwanja vyetu nchini, sidhani kama tutaweza kweli kupata hivyo vipaji. Lakini vile vile michezo ni kiwanda kama viwanda vingine. Sasa nataka Mheshimiwa Waziri anipatie ufafanuzi, mkakati gani unafanyika kuhakikisha kwamba viwanja vya shule za msingi, viwanja vya shule za sekondari na vyuo vyetu vinakuwa viwanja ambavyo vinaweza vikafanyiwa hata mashindano, kwa sababu sasa hivi watoto wetu wanashindwa kucheza michezo. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rita Kabati kwa hoja yake. Ni hoja ambayo hata sisi serikali tunakubaliana naye, na kama nilivyosema kwenye maelezo yangu katika kuhitimisha hapo mbele, nilizungumzia utatu ambao tumeunda kati ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, TAMISEMI pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na katika utatu huo, moja ya maelekezo ambayo tumeyatoa kwa halmashauri zote nchini kupitia kwa Waziri Mheshimiwa Ummy ni kwamba wakurugenzi kote nchini wahakikishe shule zetu za msingi zinatenga maeneo na maeneo haya yanalindwa dhidi ya uvamizi au kubadilishwa kwa matumizi yake. Huo ni mkakati mmojawapo, Mheshimiwa Naibu Spika. Mkakati mwingine ni tumetoa mapendekezo kwa upande wa Wizara ya Fedha na Mipango, namna ya kutunisha mfuko wa maendeleo ya michezo ambao uko chini ya Baraza la Michezo Taifa. Sports betting, fedha ambayo inaenda hazina, asilimia fulani iende kwenye huo mfuko ili iweze kusaidia maendeleo ya timu za taifa pamoja na kusaidia kujenga vipaji kwenye shule za msingi na sekondari. Sambamba na hilo, ombi lingine ambalo tumepeleka Wizara ya Fedha ni kurudisha bahati nasibu ya taifa ili asilimia 50 ziende kwenye kutunisha mfuko wa maendeleo ya michezo, lakini pia na mfuko wa maendeleo ya sanaa na utamaduni. Kwa hiyo sina shaka, na kwa vile kaka yangu Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Mwigulu yuko hapa, ninaamini yuko analifanyia kazi, na mbele ya safari huko kwenye Finance Bill pengine tunaweza tukapata kauli ya serikali. Lakini hiyo ndiyo mikakati na ambayo iko ndani ya serikali katika kuhakikisha tunaendeleza michezo nchini, hasa kwenye ngazi za chini za shule za msingi na sekondari upande wa miundombinu.
Aya, asante sana Mheshimiwa Rita, naona ameridhika. Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri katika hotuba yake hasa ukurasa wa 46 amezungumza kwamba wizara yake pamoja na Wizara ya Fedha wanaangalia uwezekano kwamba michezo ya kubahatisha iweze ikachangia Katika maendeleo ya michezo nchini. Sasa namuomba Mheshimiwa Waziri anipe ufafanuzi. Je, haoni ni busara katika hayo majadiliano ama hayo mazungumzo kwamba badala ya kufikiria kutoza tozo jipya wachukue 50% ya kodi ambayo inakusanywa sasa hivi ya gaming tax ili kwenda moja kwa moja kugharamia michezo hiyo? Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ufafanuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa Waziri wa Sekta Mheshimiwa Ino Bashungwa kwa majibu fasaha aliyoyatoa na kwa hotuba yake nzuri, na niombe nimhakikishie Mheshimiwa Tarimba kwamba madam bado tuko hatua za mwisho kabisa za kukamilisha migawanyiko ya hivi vyanzo, kipi kinaenda wapi, kitakuwa cha kiasi gani, aridhie tufikie hatua ya mwisho na ashike ahadi aliyotolewa na waziri wa sekta kwamba tutaitoa kauli wakati tunaleta hivyo vyanzo, kwa sababu kwa utaratibu na michakato ya kawaida ya vyanzo vya mapato kwa hatua hii bado hatujafikia hatua ya kuweza kuvitangaza kipi ni kipi. Kwa hiyo achukue tu kwamba tunalifanyia kazi hilo na tutakuja na kauli wakati wa hotuba ya serikali na wakati wa finance bill tutakapokuwa tunabainisha vyanzo vipi vinaenda katika mfuko gani.
Asante sana Mheshimiwa Tarimba ameridhika. Mheshimiwa Hamis Shaban Taletale.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nimeridhika na majibu ya Mheshimiwa Waziri, lakini nilikuwa na wazo kidogo kwenye ile swala langu la Sports Arena. Najua serikali ina mkakati mzuri, lakini je, kwa nini serikali isiweze kukubali na kushirikiana na sekta binafsi kwenye hilo swala? Kwa sababu tunaamini kwamba tukisema mwaka huu tuna milioni 28, tunasubiria mpaka mwakani. Bajeti ya mwakani hapa nahofia Mheshimiwa Bashungwa tutaanza kutafuta milioni 30 nyingine. Tutamaliza miaka hii mitano hatujaacha legacy kwa Mheshimiwa Rais. Tuna uwanja wa Mkapa, tumeuita Benjamin Mkapa, na sisi tunahitaji kwamba tuwe na Mama Samia Sports Arena na inawezekana. Tunaomba Mheshimiwa Waziri utujibie kwenye hilo eneo.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, na ningependa kumhakikishia Mheshimiwa Hamis Shabani Taletale kwamba mawazo aliyopendekeza ni sehemu ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kupromoti uwekezaji. Tunamaanisha hata sekta ya michezo, habari na sanaa. Kwa hiyo hata katika hili Mheshimiwa Taletale ni kushukuru kwa wazo hili na tumelichukua, ni wazo zuri. Ipo mifumo mbalimbali, kuna mifumo ya PPP. Kwa hiyo ningependa kutumia fursa hii kutoa wito kwa wadau, yeyote ambaye yuko tayari kukaa na serikali, tuangalie namna hii consultancy ya design ikikamilika na kiasi gani kinahitajika, basi tuende kwenye uwekezaji kupitia modality mbalimbali ikiwemo mfumo wa PPP. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, nataka kuamini tunalo neno katika Kiswahili la Sports Arena. Mheshimiwa Almasi Maige, sijui yuko kona gani. Mheshimiwa Cosato David Chumi. Mheshimiwa Almasi naona amenyosha hapo. Sports Arena inaitwa nini Kiswahili? Haya, Mheshimiwa Cosato David Chumi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi na ili nalolieleza, ikiwa waziri hajanipa maelezo ya kutosha nitashika shilingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma dira ya wizara na dhima ya wizara, kwanza dira inasema kuwa na taifa linalohabarishwa vizuri. Dhima pamoja na mengine kuendeleza utambulisho wa taifa kwa kuwezesha upatikanaji stahiki wa habari. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika la magazeti ya serikali TSN katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri anasema kwamba magazeti yale yanashindwa kufika vijijini kwa wakati Na pia shirika linashindwa kushindana kiteknolojia. Sasa katika ukurasa wa 14 pia amekiri kwamba jitihada zinaendelea kupata mtambo, na kwa sasa kwa jinsi mtambo ulivyo hata matangazo yanatoka hafifu, na hivyo kulipunguzia shirika uwezekano wa kupata matangazo ya biashara na hivyo kujiendesha. Lakini ile dhima sasa ya kuhabarisha taifa kwa chombo hiki muhimu cha serikali inashindwa kufikiwa. Nini mpango wa serikali katika kuhakikisha kwamba chombo hiki cha serikali cha kupasha habari kinakuwa madhubuti na kinafanya kazi kwa weledi? Nitashika shilingi sipopata maelezo.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ufafanuzi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru. Mheshimiwa Chumi, hoja yake hii ni ya msingi sana Mheshimiwa Spika, na wakati natoa ufafanuzi nilizungumzia. Mheshimiwa Naibu Spika, TSN tunatambua kazi kubwa wanaoifanya kuhabarisha na kuelimisha taifa, lakini sisi kama wizara tumekaa na TSN kuona ni wapi wanakwama, na ndio maana miongoni mwa mahitaji yao ilikuwa ni vyombo pia vya usafiri. Mheshimiwa Naibu Spika na Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Chumi, tukuhakikishie hata kwenye bajeti hii TSN tuliwatengea zaidi ya milioni 300 kwa kuwasaidia katika masuala ya usafiri. Lakini pia kama hilo halitoshi, Mheshimiwa Chumi, rafiki yangu, kakaangu, nimeeleza kuhusu uhakiki ambao unaendelea Wizara ya Fedha kuhakiki madeni ya TSN, lakini pia wameandikiwa taasisi ambazo wanadaiwa hayo madeni. Lakini yale madeni yalipoanza kulipwa, Mheshimiwa Naibu Spika, zaidi ya milioni 495 tumeelekeza kule sasa inunue ule mtambo ambao umekuwa ukisubiriwa kwa muda mrefu kusaidia TSN ifanye kazi yake kwa ufanisi. Mheshimiwa Chumi, tunakuomba usichukue shilingi hii mshahara wa Mheshimiwa Waziri, tukuhakikishie TSN watakwenda vizuri na mtambo huu utanunuliwa, na pia madeni yake yatakapokuwa yamelipwa basi TSN itafanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo tunaamini kwamba ukitupitishia fedha hizi na Mheshimiwa wabunge, TSN itakwenda kuimarika. Asante.
Naona Mheshimiwa Chumi bado amesimama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, TSN madeni yanayodai asilimia kubwa ni kutoka serikali zaidi ya bilioni 11. Mheshimiwa Waziri anasema wamewalipa milioni 400. Mtambo unaotakiwa kununuliwa ni bilioni 16. Hebu tuangalie huo uwiano. Mimi narejesha shilingi lakini sioni seriousness.
Sehemu ya pili huwa sio sehemu ya mchango. Wewe unaeleza tu kama una hoja yako unataka watu wakuunge mkono, unatoa hoja, watu wanakuunga mkono. Kama unarejesha shilingi basi unasema tu mimi maelezo yaliyotolewa nimeridhika. Si ndio mheshimiwa?
Sijui nisemeje, lakini nahitaji seriousness ya serikali. Naomba
Nadhani ndicho alichokisema naibu waziri kwamba wanaendelea kukusanya madeni.
basi
Kama unataka bunge lijadili hilo ni swala lingine, lakini sehemu ya pili ukisimama hautoi tena maelezo kwa kirefu.
wakusanye kwa spidi.
Asante sana. Mheshimiwa Festo Sanga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimesikiza majibu ya Mheshimiwa Waziri. Kwenye mchango wangu nilizungumzia swala la viwanja nchini na nikisema kwa wakati mmoja serikali imeweza kupata faida kwa maana imepata kodi ya bilioni 34 kutokana na mkataba ambao Azam wameingia, na nikataja statistic kwamba tukitumia bilioni 6 tunaweza kuweka viwanja 20 carpet na bilioni 3 ni kama viwanja vitatu. Mheshimiwa Waziri amenijibu kwamba kuna majadiliano ambayo yanaendelea kati ya watu watatu, kwa maana serikali, CCM na huyo mwingine ambaye amemtaja. Lakini haya yamekuwa yakizungumza siku nyingi, siku nyingi, siku nyingi. Mabunge yanaenda, mabunge yanaenda. Huyu mtu ambaye ana invest, ana production nzuri, lakini anachokifanya kuonyesha, anaonyesha vumbi. Sisi hapa ni wabunge tunafanya mazoezi pale. Viwanja vile havina carpet hadi leo hii, na viwanja ambavyo Mwalimu Nyerere alijenga kwa malengo ambayo Watanzania wavitumie. Sasa naomba kauli ya serikali, naomba commitment ya serikali, watoe fedha ambazo at least hata bilioni 3 ili hizi nyasi ziweze kutandikwa, kwa sababu CCM ni baba, serikali ni mtoto. Hawa watu wanaweza kuzungumza jambo moja na wakafikia makubaliano, sisi wa Tanzania tusiendelee kuteseka. Kwa hiyo naomba majibu, commitment ya serikali. Na nisipolisikia majibu nitatoa hoja ili watu waweze kushauri.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Sanga, ni mdau Mzuri sana wa michezo na tunashukuru kwa ushirikiano anaotupa katika kazi za maendeleo ya michezo nchini. Ningependa kumwondoa wasiwasi Mheshimiwa Sanga. Tumeshakaa mimi na wewe na mikakati ambayo inaendelea kati ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Wizara ya Fedha. Ni kudokeza kwamba tunajitahidi kile inavyowezekana, lakini pia lipo swala la maombi ya kuondoa VAT kwenye nyasi bandia na linaendana sambamba na hoja yako Mheshimiwa Sanga. Kwa hiyo ningependa na hili tuliweke kwenye kapu la Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango kwamba tunaendelea kulijadili, na kwa sababu sheria ya bajeti na taratibu zake, basi muda utakapofika pamoja na yale ambayo Mheshimiwa Waziri wa Fedha amecommit kwamba yanafanyiwa kazi, na hili pia liko kwenye miongoni mwa hayo mambo. Kwa hiyo ningependa nikuombe sana ndugu yangu Mheshimiwa Sanga, unirudishie hiyo shilingi ili tuweze kusimamia mambo mengi ambayo unayasubiri katika utekelezaji wa shughuli za michezo nchini.
Mheshimiwa Sanga, naona umesimama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu itabidi nikubaliana kakangu, lakini nimwambie Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba ana dhamana ya kutoa fedha ili soka linamdai pamoja na waziri.
Aya, asante sana.
Asante.
Mheshimiwa Charles Muguta Kajege.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Na mimi nilikuwa na hoja moja kuhusiana na sekta ya michezo. Mojawapo ya changamoto kubwa zinazorudisha nyuma maendeleo ya soka letu ni ukosefu wa fedha hasa katika vilabu vyetu. Je, serikali haioni haja ya kuvisaidia angalau vilabu ambavyo viko katika ligi kuu fedha kila mwaka ili viweze kufanya maandalizi ya kutosha?
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru swali la Mheshimiwa Charles mzee wangu. Kwanza ningependa kuliarifu bunge lako tukufu kwamba tumefuatilia na Vodacom na hoja ambayo ilitolewa na Mheshimiwa mbunge, naamini alikuwa Mheshimiwa Mnyeti. Vodacom wameahidi wiki ijayo watatoa fedha kwenye vilabu ambavyo vimesubiri kwa muda mrefu malipo hayo. Kwa hiyo katika hili swala la ukosefu wa fedha ligi kuu, ndio maana tumewapongeza Azam kwa ule mkataba ambao wamesaini na TFF. Ni mkataba ambao utasaidia sana vilabu vyetu nchini kwenye swala la ukosefu wa fedha. Moja ya solution ni mkataba huu. Kwa hiyo ningependa kumuondolea wasiwasi Mheshimiwa Chazi kwamba serikali kwa kushirikiana na wadau tunaendelea kulifanyia kazi ili vilabu vyetu visiwe vinapata changamoto kubwa ya ukosefu wa fedha. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, naona amekaa ameridhika. Mheshimiwa Seif Hamis Said Gulamali.
Mheshimiwa Naibu Mwenyekiti, nilikuwa nataka tu nipate ufafanuzi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, hasa kwenye sehemu ya utawala bora. Hivi karibuni tunaelekea kwenye uchaguzi na nilikuwa nataka kupata kauli ya serikali kwa maana ya wizara imejipanga vipi, wizara, BMT, TAKUKURU na wadau wote kuhakikisha kwamba chaguzi iliyoko mbele yetu ya TFF inafanyika kwa haki, inaondoa uhuni, uzandiki, fitna na kuondoa rushwa ambayo hupelekea baadhi ya wagombea kuondolewa kwa mazingira tatanishi. Serikali na wizara na BMT pamoja na TAKUKURU wamejipanga vipi? Natambua uchaguzi huu umepelekwa Kigoma na serikali na mkono mrefu. Je, mmejipangaje kudhibiti uhuni katika uchaguzi unaokwenda kufanyika mwezi wa 7? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe ufafanuzi kwa hoja ya Mheshimiwa Gulamali kuhusu jinsi ambavyo tumejipanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuhakikishie bunge lako tukufu kwamba wizara yetu kupitia BMT tuko karibu sana tukifuatilia masuala ambayo yanaendelea katika mashirikisho mbalimbali ya kimichezo, Na kwa mwaka huu TFF wanafanya uchaguzi. Tunafahamu pia mashirikisho haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, wana katiba zao. Sisi kama serikali ni kuendelea kuona kwamba kama hizi katiba zinafatwa, lakini pia wanachama wao wanaridhika na mchakato na mifumo inayoendelea. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, pale tulipoona kwamba kuna ukiukwaji wowote unaojitokeza, wizara yetu kupitia BMT tumekuwa tukiwashauri na tumeshashauri pia kuna mashirikisho mengine ambayo walikuwa wamepanga mfano uchaguzi ufanyikie Dodoma, lakini unasikia leo umehamishiwa Mtwara, kesho umehamishiwa sehemu nyingine. Tumeendelea kushauri utawala bora uzingatiwe. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tukuhakikishie tuko imara, na nitoe rai kwa wanamichezo wote kote nchini kupitia mashirikisho yao kuhakikisha kwamba tunabaki kwenye katiba zetu, mwisho wa siku tusiwakwaze Watanzania ambao ni wapenzi wa michezo hii. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.
Asante sana naibu mwenyekiti. Mimi nilikuwa naomba maelekezo ya serikali na commitment yao. Mara nyingi tumekuwa tukiandaa mechi, michezo mbalimbali ya ndani na nje ya nchi, lakini hatuoneshi commitment ya kuwasaidia wale wachezaji, tunaishia kuwapa bendera kwenye viwanja vya ndege. Nataka kujua serikali inajiandaa vipi kuhakikisha ili ushinde uwe na matokeo chanya, ni lazima uwekeze toka mwanzo. Tunajua kabisa kwamba tumemaliza ligi hii au tuna Olympic mwakani, lazima serikali ifanye sasa. Ninaomba commitment kwa sababu ninaona hata bajeti mliopewa ni ndogo. Mnawezaje kufanya kazi ya kuwasaidia wachezaji? Na hii ni kwa wote, iwe mabondia, na hujazungumzia kabisa habari za mabondia Mheshimiwa Waziri, iwe mabondia, iwe wanariadha, iwe michezo yoyote, sijaona commitment ya serikali. Ninaomba commitment ya serikali, vinginevyo nitashika shilingi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru. Naomba nitoe ufafanuzi kwa hoja ya Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, rafiki yetu na mpenzi wa... Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Sofia, nikuhakikishie wizara yetu imeshaliona hilo. Ndio maana kwenye mwaka huu wa fedha unaoisha tuna zaidi ya milioni 200 kusapoti timu za taifa ambazo zinafuzu kwenda kimataifa. Nikupe mfano kwa ishu ya riadha, tuna timu yetu iko kwenye kambi pale Arusha, na ni juzi tu tumeona afisa michezo kutoka BMT ameenda pale amewakabidhi kiasi kadhaa cha pesa. Lakini Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Sofia dada yangu, ndio maana katika bajeti yetu hii umeiona tumependekeza sasa kuwe na mfuko wa michezo ambao utasaidia timu zetu pia za taifa. Miongoni mwa kazi kubwa ya mfuko huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhakikisha kwamba kama kuna timu yoyote, mwanamichezo yoyote wa mchezo wowote amefuzu, anaiwakilisha nchi yetu, asilalamike, asisononeke moyoni mwake, tumsaidie kama serikali pamoja na wadau. Kwa hiyo tukuhakikishie hata hili la ngumi, Mheshimiwa Sofia, ukifuzu pia tutakusapoti.
Asante sana. Mheshimiwa George Ranwell Mwanisongole.
Asante ndugu mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Mimi ningependa kupata maelezo kutoka kwa waziri ambayo kwa kweli yanasikitisha sana kuhusu shirika letu la habari TBC. Usikivu wa TBC ni 74% tu nchi nzima. Kwa hiyo kama kuna tukio kubwa, karibu 30% ya Watanzania hawasikii chochote kuhusu TBC. Sasa nitaka nijue nini commitment ya serikali na kwa nini waziri hii issue haikukeli. Ni aibu miaka 61 baada ya uhuru shirika la habari Tanzania alisikiki nchi nzima. Na kwa nini? Mimi nikiwa mjumbe wa kamati na declare interest, wametuambia TBC wanahitaji bilioni 10 tu. Wakipata hizo TBC inasikika nchi nzima. Sasa nini komiti ya serikali kuhusu hizo bilioni 10 ambazo TBC wanahitaji wapate ili nchi nzima Watanzania wenzetu wafaidike na shirika la habari Tanzania? Asante.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Ningependa kumwondoa wasiwasi ndugu yangu mwana diaspora kakaangu Mwaisongole kuhusu swala la usikivu wa TBC. Serikali tunalichukua kwa uzito mkubwa sana.
Na ndio maana ukiangalia trend ya fedha za maendeleo kwenda TBC kila mwaka imekuwa ikitoka bilioni 5 ambazo zilitengwa kwenye mwaka wa fedha 2021 zimeshatoka bilioni 5 zote, na tumeomba bilioni 5 nyingine kwa ambayo tunaomba mtupitishie ili swala la kuweka miundombinu ya TBC kwenye wilaya ambazo hazijapata uendelee. Na katika hili Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati serikali tunawasikiliza sana. Kuna maelekezo walitupa kwenye fedha za maendeleo mali ya milioni 300. Ningependa kuliarifu bunge lako tukufu kwamba Mheshimiwa Mwigulu leo ameniwekea kwenye akaunti milioni 300 kwa ajili ya mali ya Tasuba milioni 250. Mheshimiwa Mwigulu waziri wa fedha na mipango ameweka leo kwenye akaunti. Fedha za ukarabati uwanja wa Taifa milioni 638 waziri wa fedha ameniwekea leo kwenye akaunti. Kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya 6 kwenye commitment committee jambo tunatekeleza. Kwa hiyo ningependa kumuondoa wasiwasi hata hii swala la TBC, zile target ambazo tumeziweka kila mwaka na kwamba kufika mwaka 2025 100% ya nchi nzima watakuwa na usikivu mzuri, hilo tutalitekeleza Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante sana Mheshimiwa.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Hamis Mohamed Mwinjuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza niseme kwamba nimevutiwa sana na majibu ya Mheshimiwa Waziri, nimpongeze. Lakini sehemu ya mchango wangu kuhusiana na COSOTA na masuala ya makusanyo ya mirabaha, alilijibia upande wa makusanyo kwenye redio na akatuahidi kwamba wataanza kulipa mwezi Disemba. Ni muda mrefu kidogo, lakini tutalichukua hilo. Lakini COSOTA haionekani kufanya kazi nzuri kwenye makusanyo ya mirabaha kwenye maeneo ya wazi yanayotumia kazi za sanaa. Na huku Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio ambako kwa hesabu zetu kama kuna units nyingi na kuna hela makusanyo makubwa zaidi yanayofanyika. Sasa mimi nataka commitment ya serikali na kuona kama Mheshimiwa Waziri hili amewahi kulitupia macho kwa sababu hajaliongelea kabisa, na kuona kama anaweza yeye kama mwakilishi wa serikali kuruhusu watu binafsi kusaidia makusanyo haya na kuyagawanya kwa wasanii wahusika. Nakushukuru.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Ningependa kwanza kumshukuru Mheshimiwa Hamisi Mwinyijuma aka Mwana FA. Katika hili mimi ni kiri kwamba konsani yake tumeipokea, na kwa vile yeye ni mdau ambaye amekuwa akitupa ushirikiano wa karibu pamoja na waheshimiwa wabunge wengine, kama tulivyofanya kukaa na BASATA na wadau wa sanaa kwenye swala la kanuni, basi ni kuahidi baada ya, naamini waheshimiwa wabunge mkitupitishia bajeti hii, jambo la kwanza kabisa Mheshimiwa Mwana FA itakuwa ni kukaa na wewe pamoja na wadau tuangalie namna ya kushirikiana na COSOTA ili tuweze kuboresha mifumo ya ukusanyaji mirahaba. Kwa hiyo nakuomba sana mdogo wangu unirudishie shilingi ili tuweze kuendelea na kazi. Asante sana.